Falsafa ya Maisha, tahariri ya uhalisia, mbarika ya mambo.
Mfalme anapoandaa karamu hakosi kufahamu kwamba kuna jambo moja ambalo ni muhimu zaidi. Anajua kwamba kufana kwa karamu yake hakutokani tu na fedha nyingi za maandalizi. Anajua kwamba karamu haifani kutokana na idadi kubwa ya watu aliyowaalika. Anajua kwamba kufana hakutokani na vyakula vitamu vilivyopikwa wala nyimbo nzuri za kuwatumbuiza wageni. La hasha. Mfalme mwenye busara anajua kwamba uzuri huo wote unaweza kuchafuliwa iwapo atafanya kosa moja tu. Kosa la kumteua mfawidhi, yani MC, asiyefaa kuongoza sherehe yake. Hakuna jambo jingine linaloweza kuhusishwa na mbunge Junet Mohamed isipokuwa siasa, tena siasa zilizooza na kunuka. Ni jamaa mwenye ulimi unaogawanya nchi badala ya kuunganisha. Huyu ndiye aliyepewa nafasi ya kuongoza hafla ya kuwasilisha rasmi kwa umma ripoti ya maridhiano ya kitaifa katika ukumbi wa Bomas. Aibu ya kwanza ni kwamba mialiko ya waliokwenda jukwani kuhutubu ilifanywa kisiasa. Wanasiasa wakieleweke walikuwa kipaumbele, huku watangatanga wakioneshwa ubaguzi wa wazi. Junet alionyesha dharau na uchokozi wa kisiasa alipomwalika Kipchumba Murkomen kuzungumza. Alisema hivi: hapa ni katika hafla ya BBI, shida iliyo katika serikali ya Jubilee hiyo watatatua huko kando, sisi hatuko huko ndani, hiyo ni yao. Hivyo ndivyo Junet na wanaoendeleza siasa kupitia BBI walivyochangia aibu iliyoshuhudiwa Bomas na kusababisha Murkomen kuonesha hasira kiasi cha kuzomewa. Waliopanga hafla hiyo walikuwa na ajenda ya kisiasa. Sababu ni kwamba walimpa mwanasiasa mwenye kinywa kichafu kuongoza hafla ambayo mhimili wake mkuu ni utangamano. Kumbuka ni uchafu huo wa kinywa cha Junet ndio uliomfanya azuiliwe katika kituo cha polisi cha Pangani mwaka wa 2016 kwa kutoa matamshi ya chuki, japo yeye na wenzake watano waliondolewa mashtaka baadaye. Aidha, kwa kipindi kirefu Junet amekuwa katika majukwaa ya kisiasa kumkashifu huyu au kumtusi yule kwa maneno machafu bila kupima. Tunaiambia BBI kwamba ni aibu kupanga hafla ya utangamano wa kitaifa kisha makusudi kumpa mwanasiasa wa upande mmoja tena anayejulikana kwa kinywa kichafu kuiongoza. Ni nani asiyejua kwamba wafawidhi au MCs wazuri ni watu wenye matamshi ya heshima, wasioeneza chuki na wanaoongoza shughuli bila miegemeo jinsi alivyofanya Junet? BBI ijue kwamba Kenya ina watu wenye sifa za kuongoza sherehe, ina watu waliosomea taaluma ya mawasiliano na mahusiano, si Junet mwenye taaluma ya usimamizi wa biashara anayejulikana kwa ulimi mchafu. Na iwapo Kenya haina watu wengine ambao wangeongoza hafla hiyo ila wenye vinywa vichafu pekee, BBI ifahamu kwamba Tangatanga pia ina wanasiasa wenye vinywa vichafu kama Junet. Ingemteua mmoja wao halafu washirikiane na Junet kuongoza hafla ya jana. Meza ya falsafa hivyo basi inawashtumu vikali waliopanga ratiba ya jana. Kwa kutathmini orodha ya viongozi waliohutubu na utaratibu wa walioalikwa jukwani, yalikuwapo mapendeleo ya wazi ya kisiasa. Aidha, tunamshtumu Rais Kenyatta na Raila Odinga kwa vile mchana wanahubiri utangamano huku usiku wakipalilia na kuruhusu ubaguzi kupitia BBI. Jumatatu kundi la Tangatanga lililalamikia kutengwa katika Ikulu wawili hao walipokabidhiwa ripoti ya BBI. Ukumbini Bomas hali ilikuwa hiyo hiyo. Kalonzo, Mudavadi na Wetangula pia wameonekana tu kama wageni waliopotea njia. Jana Uhuru angeamuru aambiwe ni nani aliyepanga ratiba ya Bomas. Kumfokea Murkomen na Ruto kimafumbo si suluhu. Mwisho, watu hawaunganishwi kwa kufokewa.
Nyoyo zao hulainishwa kwa maneno matamu. Mimi ni Geoffrey Mung'ou na hii ni Falsafa ya Maisha.
Falsafa ya Maisha, tahariri ya uhalisia, mbarika ya mambo.